Ili kuweza kutengeneza movie ambayo inakuwa na ubora zaidi.
Tumeona movie
Kufeki, tupunguze kidogo kufeki kwa sababu Watanzania pia wako macho sana kwenye kutazama. Wanajua kwa sababu kuna ile mtu una fake, muda mwingine unaenda sehemu sio sahihi, tutumie sehemu husika. Yeah.
Tumeona movie ya Kiumeni aliyoifanya Idris Sultan imeweza kwenda kwenye kategori kubwa kule Marekani, tuzo za Grammy. Unadhani movie ya Mama inaweza ikatoboa kufika mbele zaidi?
Yeah, naamini itakwenda kwa sababu ni movie nzuri na wamevaa uhusika.
Tofauti wake na movie zingine ni ipi? Maana wanasema production ya movie kila siku Tanzania ni ile ile, haibadiliki.
Unajua utofauti uko sehemu nyingi sana kwenye swala zima la movie. Ukiacha production, lakini pia hata wahusika kuvaa ule uhusika pia kuna utofauti. Kuna wengine wanaweza kawa anacheza movie, mtu mwingine anamchukua mtu kucheza movie labda kutokana na muonekano wake, lakini kipaji kinakuwa sio. Hana kipaji kile cha kusema atafikisha swala ambalo mtu akiangalia anasema, yani mtu akitizama anazama kabisa, anaona kama ni tukio la kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kufanya kazi, kujitoa. Muda mwingine kama kwa mfano hii movie ya Mama ambao amecheza Auntie, amecheza katika mazingira ambayo unaona kabisa vitu vingi ameviweka pembeni. Lakini unakuta wadada wengine kwamba aweke nywele pembeni, sijui hata apake poda kidogo, sehemu ambazo hata hazihusiki. Kwa hiyo kuvaa uhusika, story nzuri, kucheza na mazingira husika pia. Kufeki si kitu kizuri.
Okay, leo ni siku ya mama duniani.
Yeah.
Napenda kufahamu una watoto
Mimi na watoto wawili. Mmoja wa kike anaitwa Talha ana miaka 7, wa pili anaitwa Taltham ana miaka 3, wa kiume.
Wote ni baba mmoja au tofauti?
Hapana. Kila mtoto na babake.
Na unategemea kupata labda mtoto mwingine?
Nategemea nitapata mtoto mwingine, siwezi kusema kwamba nimemaliza wawili tu hapo na wadogo. Mimi mwanamke lazima nizae bwana, lakini sio hivi hivi tena nje ya ndoa, hapana. Yaani matarajio yangu nikizaa tena basi iwe ndani ya ndoa.